Akawaambia, muamini Mungu, muamini Mungu. Unaweza kukaa, Mungu akubariki.
Amen.
Verse 23. Kweli ninawaambia ninyi, mtu anaweza sema na mlima huu, ondoka, utupwe katika bahari, naye kama hana shaka katika moyo wake, lakini anaamini ya kwamba yatafanyika, yale aliyoyasema yatakuwa yake. Kwa sababu maneno haya ninawaambia ninyi, yoyote mnayotaka katika maombi, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Ambia jirani yangu, yenye ninaombaka vitakuwa vyangu.
Wenye mimi naomba vitakuwa vyangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwambie bila hoga, yenye ninaombaka vitakuwa vyangu, vyangu, vyangu.
Frère.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Verse 5. Mkisimama kuomba, mkiwa na neno juu ya mtu, sameheni, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama hamusamehe, Baba yenu aliye mbinguni pia hata wasamehe ninyi makosa yenu. Hiyo ndiyo neno la Bwana kwa siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika somo ambayo tunaenda sikia siku ya leo, ninaamini semeni imeisha. Tuko nazungumzia juu ya vitu vitatu venye mtu anapasha kuwa navyo, mtoto wa Mungu. Kitu cha kwanza, Mungu akatuambia hivi, haibidi mtoto wa Mungu akuwe mtumwa wa dhambi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Kitu cha kwanza, Mungu akasema mtoto wake habidi akuwe mtumwa wa nini? Wa dhambi.
Amen.
Na akaendelea kusema mtumwa wa dhambi hawezi kaa katika nyumba yake. Na tukasema wewe mtoto wa Mungu mwenye umeamini Yesu, Yesu ametuokoa kututosha katika machafu ya dunia hii. Haibidi wakati tumekuwa tena ndani yake tudumu katika machafu, hapana. Kitu cha pili ambacho tuliendelea kusema, tukasema mtoto wa Mungu ni sharti aendelea katika kukesha na kuomba. Maana Mkristo mwenye haombake na mwenye hakeshake, tukaleta mfano ya mtu mwenye hakeshake ni mtu yule ambaye anatembea hajua anaenda wapi, na sasa katika kuenda kutokukesha anaenda anguka katika mashimo. Na tukasema mtoto wa Mungu ni sharti akuwe muombaji, akuwe na kesha katika kuomba. Mkristo mwenye haombake anakuwaka mboga ya shetani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Mtoto wa Mungu mwenye haombake uko mboga ya shetani. Shetani atakuchezea maisha yako, ataichezea ndoto zako, utakuwa na ndoto tu mandoto za mubaya paske hauombake. Lakini maombi, Yesu akasema, nyie watoto wangu ombeni musije mukaingia katika nini? Majaribu. Yaani dawa ya majaribu kwa mtoto wa Mungu ni wakati unaishi katika kukesha na kufanya nini?
Na kuomba.
Na kuomba. Kitu cha tatu kenye tulimalizia yako na hii somo, tukazungumza kwamba mtoto wa Mungu anapasha kuwa na uhakika.
Amen.
Tukasema imani, anakuwa na imani, na tukajitofautisha na wengine, maana wengine wanasema wako na imani, lakini imani yao wanakuwa na mashaka tena, hawajua wanaenda wapi, wanatoka wapi. Na sie tukasema imani yenye sie tunakuwa nayo ni imani inayokuwa na uhakika. Maana imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Kama Yesu amekuja ametuokoa, amesema yoyote aliyeniamini ana uzima wa milele, na sie tuna uhakika kwamba tuna uzima wa nini? Wa milele. Na sasa tukiishi tukiwa na imani tena tunakuwa na mashaka, unakuwa ndani ya Yesu mulinda endaga mbinguni muli, yani ile haiko imani, inamaanisha kwamba hauyakuwa na uhakika.
Kika.
Lakini sie tuko watoto wa Yesu, tunajua kwenye tunaenda, tuko na baba yetu anayetuongoza, anatuongoza katika safari ya kwenda mbinguni. Mwisho wetu ni uzima wa nini?
Wa milele.
Kuwa na uhakika. Tukasema mtoto wa Mungu haiko mtu wa kutangatanga, mtu wa kuishi maneno ya Mungu. Unakuwa hapa lakini uko na mashaka mashaka, mgulo yako iko hapa, yengine iko kule. Acha nikwambie siku ya leo, acha nikwambie siku ya leo, usikuwe nasema useme mie niko mjisomo fulani. Kuanzia sai vizime maisha yako, lakini kuanzia sai kuwa nasema mie niko mu Yesu Kristo.
Amen.
Mie niko munani? Mu Yesu Kristo. Ama niko mkanisa ya nani? Ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ile kuona sasa mie niko mtu fulani, niko muone nani? Bila havijulikani katika Biblia. Maana Yesu siku atakuyaka, hata kieka leta kisomo cha mtu, hata kieka leta jina ya kisomo cha mtu, Yesu siku atakuya leta kanisa lake.
Amen.
Kanisa lake ni mtu yoyote aliyeamini Yesu Kristo akatubu na kubatizwa kwa jina la nani?
Na Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na ndio tukasema kwamba mtoto wa Mungu sharti akuwe na uhakika.
Amen.
Nikaleta mfano ya Abrahamu na Sara, tukaonesha kitu gani kilisababisha utasa wa Sara, na nikaenda onesha kwamba Abrahamu alikuwa mume wa Sara. Oh, wakati Abrahamu anakuwa mume wa Sara, Abrahamu alikuwa mume, Sara alikuwa mke. Tukasema mume wetu, yaani mume wetu, mume wa Abrahamu ni Yesu Kristo, na Sara anafananishwa na kanisa, yaani mtu yeyote aliyeamini Yesu Kristo. Kitu kilichosababisha utasa wa Sara ni kwa sababu Sara alitoka mposte yake, akapana poste yake. Na kuna kwa watu wa mingi wanakuwa mjisomo, alikuwa ni mwimbaji, mimi anatuna mwimbaji, anatuna mtumishi, anasema mie sai nimemwacha, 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 nimechoka, nimechoka, nimechoka. Unapana poste yako. Sara akapana poste yake akiipatia ule ambaye waliita Agari, na wakati Agari Sara alipompatia ile poste, ndio na Mungu akampasulia njia, Agari akabarikiwa. Lakini tukasema kitu cha vile Biblia inasema wenye haki wataishi kwa imani. Mwenye haki anaishiki kwa imani, hawezi toka muimani, hata toka muimani, yeye hatarudia nyuma. Hata kama majaribu anaipitia, atakuwa na mshimamo. Na wakati Mungu anaona mshimamo, anasema mtoto wangu njoo huyu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Okay, tukamate sasa neno ya leo, maana siku ya leo nitasema machache tu, na kwa mwisho tunaomba, maana tuko kanisa ya Yesu. Biblia inasema walidumu katika kuhubiri neno la Mungu na kuomba.
Amen.
Yaani hapa ni maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisisahau watumishi. Tunahubiriana nyie semene yote mzima itaisha, tuko nalala hapo maombi.
Amen.
Nisisahau juu nangana leo. Nero nasikia nanje baita kwa telefoni a. Semene yote kuanzia leo magharibi. Kila mtu atarishe magoti yake. 6 heures du temps tuko kwa magoti.
Amen.
Tutakuwa nakula, haiko maombi, haiko mafungo, ni kuomba tu.
Makesha.
Makesha. Haleluya, haleluya. Wenye tunahubiriaka nao ipitize ile tangazo mwenye ataweza kuya tuombe pa semene mzima.
Amen.
6 heures du temps tuko naomba Yesu magoti. Tunapiganishwaka sana. Naomba tunaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Kama ungali kwa mahamu ya zambi, ingia mu maombi, zambi itakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Okay. Katika somo ambayo neno ya leo yenye tumeenda sikia, Yesu iko naenda sema maneno ya furaha sana.
Amen.
Anasema pale kumstari wake ya 13, kwani ninawaambia ninyi, mtu anayesema na mlima huu, mlima ondoka, naye hana shaka katika moyo wake, neno analolisema kweli kweli litatimilika kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika somo ya leo, kumbe maneno yenye inatokaka mkinywa ya mtu inaweza bomola na milima. Neno Inaweza bomola milima. Neno inaweza bomola relation ya mtu na mwingine. Neno inaweza acha watu fulani wanaachana. Neno inaweza bomola, neno inaweza jenga, neno inaweza umba. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tukamate mwanzo, neno ilifanya kazi. Vyote venye munaona huku mudunia viliumbiwa kwa neno. Yesu akasema jiwe kuwa, muti kuwa, nyama kuwa, nini uwe, nuru kuwa, nuru. Amina, amina, amina.
Amen.
Tukiona wa kwanza mwenye alitumikishaka neno ni Mungu. Maana neno ndio vyote. Ambia jirani yako neno ndio uzima.
Neno uzima.
Neno ndio uzima ya vyote. Haleluya, haleluya.
Amen.
Chochote kenye utaonaka kwa hii dunia kilifanyiwaka kwa nini? Kwa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tunazungumzia juu ya neno la uwezo. Ambia jirani yako leo ni neno la uwezo.
Leo ni neno la uwezo.
Leo ni neno la nini?
Neno la uwezo.
Aya, ya, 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 ya. Yaani kunapasha kuwa neno yenye iko na uwezo na neno yenye haina nini?
Uwezo.
Kunaweza kuwa neno inasemewa haina uwezo. Biblia inasema wakikumodii wanakulaani kama uko inosa, ile laana haiwezi kufikia. Yaani ni neno yenye iko bila nini?
Bila uwezo.
Yaani kuko neno yenye iko na uwezo, lakini neno ya Yesu, Yesu ni neno, Yesu ndio neno na neno lake ni neno la uwezo. Yesu akisema neno inavala mwili kwa maisha yako.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu akisema neno, neno inavala mwili kwa maisha yako, maana yeye ni neno la nini?
Amen.
Tukamate mwanzo. Yesu wakati Mungu anaumba dunia, Biblia inasema hivi, Genèse chapitre 1 verset 1 à 3. Biblia inasema hivi, aseme Mungu wakati alikuwa roho ya Mungu ilikuwa inatulia, kulikuwa kana hakuyaka kuwa kitu, hakuyaka kuwa milima, hakuyaka kuwa muti, hakuyaka kuwa nyama, hakuyaka kuwa mutu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema sasa Mungu akafanya nini? Akasema, na akasema neno. Akasema nini? Nuru iwe. Na nuru ikafanya nini? Ikakuwa. Ambo eske anasema nuru iwe. Wakati tu anasema vile, mara moja nuru inafuata kuwa mopa. Yaani neno yake ilikuwa neno ya nini? Ya uwezo. Alisema neno na neno ikavala mwili. Mtumishi wa Mungu wakati anahubiri neno lake livale nini? Mwili. Siku ya leo yote yenye itakuwa prononce kwa maisha yako itakuwa na mwili au nom de Jésus.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yote ambayo itakuwa prononce pour ta vie itavala mwili au nom de Jésus Christ.
Amen.
Mungu akasema nuru iwe, nuru ikakuwa. Mlima ikuwe, mlima ikakuwa. Ilikuwa inafuata tokea pu. Ilikuwa inafuata tokea pu. Vinatokea. Ndio maana wewe mtoto wa Mungu, maneno yenye Mungu amekupatia, maneno ya kutoka mkinywa yako ni maneno ya kuumba. Ambia jirani yako, maneno ya kutoka mkinywa yako haiko maneno ya kubomola, ni maneno ya kuumba.
Amen.
Maneno ya kutoka mkinywa yako haiko maneno ya kubomola, ni ya kuumba. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maneno kumbe ya kutoka mkinywa cha mtoto wa Mungu ikuwe maneno ya uwezo, maneno ya kuumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee na watu ambao walisema maneno. Tukamata hata mtu mwingine mwenye wanaita Musa. Hebu sema Musa.
Musa.
Musa katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13. Biblia inasema asema wakati wametoka Misri, wiko naenda mwinji yao ya Kanani. Wanaona wa Egypti Farao na jeshi lake wiko na wafuata nyuma. Aseme saba tu watoto wa Israeli waliona vile wakalia wakasema no, tunaishia huku tunaishia huku tai Musa ulisha tudanganya ulisha tudanganya, tunataka kufia hapa mjango je ule Farao anakia tumalize. Lakini Musa naye akatosha neno ya uwezo, akasema nini? Wale mnaowaona hamutawaona tena. Ilikuwa kama ni mzaha, lakini ile neno ilivala mwili. Wakati wale watoto wale wa Misri walikia biko nafuata Farao, biko nafuata watoto wa Israeli. Wakati walifika Mer Rouge, Bahari Nyekundu, wote wakazama. Musa alibambia neno, wale wenye mnaona hamutawaona.
Tena.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hitaji zenye uko Madhabahu ya mtoto wa Yesu Kristo hautazionaka tena, ziko naenda isha, zinakatika katika moya kwa moya katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kwa mtu anakuwa na mahitaji, unaenda kusema ah, kwa mie ndavaka na mimi nakuwa tu hivi kwe. Vile ni vitu vyenye vinapitiza ufahamu ya mtu, lakini nakwambia mbele ya neno ya Mungu inayokuwa na uwezo, vitisho unavyovipitia hautavionaka tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako hautavionaka tena wenye uko unapitia.
Hautaviona tena.
Ambia jirani yako bila hoga, mwambie bila mashaka, mwambie hitaji zenye uko unapitia hautazionaka tena, zitaisha mu maisha yako.
Hautaviona tena. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Papa ale.
Present.
Papa ale. Roho ya Bwana ilienda onyesha kwa wakati umekuya watu wanakuya wanakukamata. Wakati wanakuya kukamata wakakubeba kutripe. Wakaenda kufungisha. Wakati walienda kufungisha, Sylvain na Mathieu walikia tuambia. Wakasema wameshamfunga. Nikasema sasa kutripe mbona kona sasa siko nayo. Alafu nikaenda ona kitu kimoja kikilienda tokea. Bali kubeba kule juu ya nini? C'est puisque kulikuwa watu biko na conflit na wewe. Sasa walikuwa na conflit na wewe. Alo tukaenda nika conflit ke wameenda wamekuwa kama wanakuchukia juu ya maneno ya juu akose Mungu mwenye uko naye. Parce que ulikuwa na uko na bunduki alafu ukasikia umepiga mtu. Alafu ule mtu akakuwa kama akakasirika akafuata kubeba kuparke. Lakini tunafurahi neno ya Mungu parce que Mungu yeye peke peke wakati amefunulia kitu hakitakuwaka na uwezo tena kwa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unaona kitu kimefunuliwa kwa maisha yako, wakati unakiona niliona niko hivi. Deja vimeonekana, kitu kimeonekana kimekuwa wazi, hakina tena uwezo.
Amen.
Hivi vile havitafikia tena maisha yako onode.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Musa akawaambia akasema nini? Wale wenye mnaona hamtawaonaka tena.
Amen.
Neno ya mtumishi wa Mungu inavalaka mwili, na neno ya mtumishi wa Mungu ni neno ya uwezo. Neno ya mtoto wa Mungu ni neno ya uwezo, inavalaka nini? Mwili. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kunakuwa mtoto mwingine mwenye alikuwa mwanafunzi wa Musa, jina lake Musa, hebu jina lake Yoshua. Sema Yoshua.
Yoshua.
Yoshua iko na gombana na mataifa. Yoshua njoo ule naye akasema tu neno na ile neno ikavala mwili. Wakati walikuwa na biko na gombana, Yoshua akaambia watoto wa Israeli akasema, msiogope, tuendelee na vita. Ikafika mishafika 17, wakati inafika 17, 18 inafika, jua ikataka kuwa kama inapotea, lakini Yoshua akasema na jua. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mtoto wa Mungu anaweza sema na kila kitu mwa hii dunia.
Amen.
Wewe mtoto wa Mungu unasema na ile mti inakusikia. Yesu alisemaka na mti, wewe hautazala matunda, na pale pale mti ikakauka. Wewe mtoto wa Mungu, maneno yote inakutoka kama unaweza sema na kila kitu. Vile vitu vyote vya mnaona kule mdunia, migomba, miti, manyama, mambuzi, zote ziko na masikio. Ukisema nayo zitakusikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema navyo vitakufanya nini? Vitakusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wewe mtoto wa Mungu, nataka kuambia kwamba Yoshua anaenda ambia Yoshua, anasema simama.
Amen.
Simama mpaka nimalize kupigana vita. Simama. Watu walikuwa wanangojea waseme utaingia saa gani kweli? Joshua ishabakia tu pale. Kama kuna maneno na kuma monde monde mbona ishakuwa compliqué. Jua ishabakia pale. Juu ya nini? Ya neno. Neno yenye mtumishi alifanya nini? Alisema. Neno iko na uwezo. Mtoto wa Mungu, na wewe ukasema neno. Neno ukaisema juu ya maisha yako, ile neno itavala mwili. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukasema nitakufa, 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 kweli kweli utakufa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukasema nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, yenyewe uko nasema ndio yenye vitakuwa kwa maisha yako.
Amen.
Ndio maneno yenye unasemaka, fanya angalisho. Mtoto wa Mungu ni mtu wa kushibariki. Niko patron, nimeolewa, nimekuwa bibi ya mfalme, nimekuwa wa hivi. Maneno yote niko nasema itavala mwili kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Maana uko mtoto wa Mungu, maneno ya mtoto wa Mungu ni maneno ya uwezo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maneno ya uwezo.
Biko nenda angalia jua, wanakuta jua, mbona jua haitarenga? Gisi wanasemaka mu terme, jua haitarenga kwe. Kumbe Yoshua hajafanya nini? Alishasema naye. Mtoto wa Mungu anaweza pitiza mvua. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mtoto wa Mungu anaweza pitiza mvua. Mvua inakuya. Unasema na mvua, mvua ile yote ce sont des esprits. Mvua sai pita. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Haleluya.
Amen.
Mbona mnaona kama mna plani? Tena huwa mtu anasema ndio. Ndio.
Ndio, ndio.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Unaweza pia kitu kinasimama. Kitu jua inasimama.
Ndio.
Siku moja ningali jeune kule Maoriental. Najua nimeanza kwa muhamu ya kuomba. Nikaendaka kumulima moya hivi kule maduba ya mrefu, watu wanayogopaka kuina kwako vizimu. Nikaenda kwa kule maombi, niko naomba tu bo. Wakati Mungu wanataita moto naona ile mafuraha tu. Nenda omba kule. Inashinda kule niko naimba hii nyimbo ya wokovu, hii nataka kumutumikia. Niko kule sasa niko naomba vimvua vinatokea kule ngambo. Tibwa rero Mungu. Tena nikia na shemizi tu na pandalo na Bible na aka kanyimbo ka wokovu ningali nako akose hapa. Alafu tuko na kuya ninaona mvua inatokea kule ya bla bla dombi ena mvua rero rero ero hapa nina nao hapa Mungu wewe.
Iseke.
Tena naisha sema ndamaliza 3 jours andiko naomba kule kumulima. Sasa vinakuwa namna gani? Wakati vinakuwa vile niko nasema tu vile. Niko naimba tu, niko naimba. Niko naona nakule ai Mungu wewe. Niko naona nakule ninataka loana tu hivi. Nilishimama tu hivi. Mungu, kama kweli kweli unanijua, hii mvua ipite kule. Gisi nilifanyaka hivi ipite kule. Na ndio vile mvua ikaenda ikapita kule. Sasa ilipita kule, sasa mimi ningekuwa na imashaka sasa kose tu haiko mie, kose tu ingepita kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno ya mtoto wa Mungu inakuwaka na uzima, inakuwa na maneno, inakuwa na uwezo. Neno ukaiprononse mu maisha yako, maneno ile itavala mwili. Yoshua anaambia jua ufanye nini? Shimama. Magonjwa ifanye nini? Toka. Kasera tufanye nini? Toka. Umaskini usio na sababu fanya nini? Toka. Vifungo ya jamaa fanya nini?
Toka au nom de Jésus.
Toka. Na ile neno inafanya nini? Inavala mwili. Maana ni neno ya nini? Ya uwezo. Acha nikwambie,
Ndio.
kuko vitu moya hivi vyenye haviwezi toka kama huvipronosere maneno. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuko vitu vyenye haviwezi kutokako kama hauvitamkie maneno ya uwezo.
Ndio.
Ukiachililia kitu kinakuwa na resistance mu maisha yako, c'est puisque labda haukitamkie maneno. Lakini siku ya leo Mungu anapenda vyote, unajua gisi kwamba ni kitu ambacho kimesimama mu maisha yako, kipronosere maneno na ile maneno itakiangusha tu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mtoto wa Mungu iko na uwezo. Siku moja Paulo iko na hubiri, anaenda kuta kafumu moya hivi, kanapingana na yeye terrible. Paulo anasema, leo unasema na unasema vingine. Ha? Kwa kipofu wewe. Alisema tu muwasabu pole. Na pale pale mara moja akapata kuwa nini? Kipofu. Mtu mwenye iko mo Yesu, msikuwe naogopa balozi. Wale manguvu zenye hawa wale ba marabu wanakuwaka nazo. Manguvu za wale ba Freemason, ile manguvu ni ya ba Kristo normalement. Kumbe wewe mtoto wa Mungu ndio unatafutiwa. Ke uende fanya kazi. Nimepoteza vitu fulani, vitu fulani, vitu fulani. Wewe kumbe ndio tafuta. Wewe. Hapana kwenda amefikia ule wa kutuma manyuki wa kuua watu, hapana. Wewe mtoto wa Mungu, kumbe wewe. Kumbe Ile pouvoir Mungu akupatie hiyo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Popote kwenye utapitaka, maneno yenye utakuwa nayo wewe mtoto wa Yesu, iwe maneno ya moto, iwe maneno ya kuumba, iwe maneno ya uwezo, iwe maneno ya kuponya, ya kufufua, ya kuokoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yoshua anaambia jua shimama. Mimi kwenda ona Yoshua alisomeaka wapi? Masomo ya theology tunaenda kuta hapana. Eske Yoshua alisoma theology? Hakuna. Alikuwa anaenda na Musa tu. Na kitu kenye ninaenda gundua ku Yoshua, Yoshua alikuwa na secret moya. Secret ile jo ya wapi? Depuis longtemps Yoshua wakati alikuwa anatembea na Musa, Yoshua alikuwa ni mtu mwenye haogopaki. Na ile hoga inatokea wapi? Yoshua alikuwa anajua daboro Mungu mwenye iko naye. Ukijua kwamba Mungu mwenye uko naye ni Mungu mkubwa, kama uyakajua gisi Yesu mwenye tuko naye ni Mungu mkubwa, utakuwa tu mtu wa oga, wa kuogopa. Ndakufaka vile, ndakufaka vile, ndakufaka vile, pale ungali kwa watu wa chini chini. Lakini Biblia inasema Yesu ndio Mungu muweza yote.
Amen.
Yesu ndio Mungu Baba.
Amen.
Yesu ndio Mungu muumbaji. Hakuna kitu kinaweza mshinda mwa hii dunia.
Amen.
Kitu kenye kilisababisha Yoshua asimamishe jua c'est puisque alijua d'abord grandeur, ukubwa wa Mungu. Wakati umejua Yesu ni mkubwa maisha yako, hakuna mlozi mwenye atakusumbua na hakuna magonjwa yenye inaweza kupitisha ufahamu mpaka unaanza sema akose ndakufa, akose ndakufa, akose ndakufa. No, magonjwa yote iko chini ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na Yesu iko na uwezo wa kukuponyesha hata siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yoshua akasema, na neno yake ikikuwa neno ya uwezo. Ambia tena jirani yako, neno yako, maneno yako iwe maneno ya uwezo.
Maneno yako sio maneno ya Amen.
Haleluya, haleluya. Mwambiane hapa hakuna kufanya haya, mwambiane neno yako iwe maneno ya uwezo.
Maneno yako iwe Amen. Maneno yako
Bwana anasema maneno ya kuvala mwili.
maneno ya Amina.
Haleluya, haleluya. Wewe unapenda tu wenye bakwe na takira tu. Eh? Ngoja kubakona kutakira we ukasha kuolo. Eh? Donc maneno tu yenye bana wao kuambia tu na wewe pa. Wewe mtoto wa Mungu hata kutakira yeye maneno ile yote inawarudilia.
Amen.
Inawarudilia mbali. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na wengine wanasema jusha nje nasomea pale ero na wewe, ero na wewe, ero na wewe. Ile maneno inawarudilia katika jina la Haleluya, haleluya.
Yesu Kristo. Amen.
Wewe uko mtoto wa Yesu na uko mshindi kama vile Yesu alishinda, na wewe utashinda onode. Haleluya, haleluya.
Amina.
Itafika wakati kwenye tuko naendea vitisho venye viko na tuko napitia, watenda kuta kwamba vimeisha na wanaanza sema Mungu wako kumbe ni Mungu wa kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukamate mwingine. Yoshua amesimamisha jua. Tukamate Davidi. Davidi naye iko natembea, anakuta kunatokea makafiri moya hivi viko nakuya pigana na watoto wa Israeli. Mubale makafiri wa mataifa kunakuwa mwenye wanaita Goliath. Goliath anakuya anasumbua gouvernement ya Israeli wakati wa mfalme Sauli. Anasema nyie wa Israeli. Biblia inasema Goliath akawaintimide pendant 40 jours. 40 jours iko na intimide ba Israeli. Biblia inasema Israeli yote ikatetemeka, magoti ikatetemeka na mfalme akatetemeka. Tipo Mungu twabiri ikako lule lule erolero lukatuwa ule Goliath lutatumaliza sie wote. Ero na president Mungu. President akapitiza tangazo sema mwenye atamuua nampatia ministeri atakuwa mkubwa. Watu wakaja onana, ero tufanye nini? Wanaenda luona ni lubile lurefu sana. Mebitu kinye kinaenda shangaza njoo nini? Goliate alikuwa mrefu bure. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwa dunia usiogopake mtu mrefu useme huyu jua na ngurumishaka watu huko Mbutembo, wewe unafuata muziki unafuata muogopa. No, wakati uko na Yesu uko na pouvoir yenye iko juu ya mapouvoir zote za dunia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiogope mtu sema huyu ni Goliate, ero lutanimaliza huyu. Luko kuna tumbo kabambi lutanimaliza. No!
Wewe mwenye uko na Yesu, Yesu angefataka matumbu za watu, kumbe akuhubiriaka. Yesu unajua alikuwa namna gani? Biblia inasema mu Isaya 53 kwamba Yesu alikuwa nani? Ukimwona hata unasema aka nikapumbafu aka. Biblia inasema alizarauliwa na kukataliwa. Biblia inasema alikuwa na sura yenye hata mtu hawezi tamani. Huyu Yesu mwenye wanatiaka kwa mafoto huko, haiko ndio Yesu. Biblia inasema sura yake ilikuwa haiwezi tamaniwa. Mimi nenda ona ka Yesu kabie. Ule haiko ndio Yesu. Ule wanamuita Robert Paul. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu angefataka matae za watu, kumbe hakuokoaka dunia. Meye alikuya akikuta kwamba d'abord lui c'est Dieu. Hata kama iko na katae kakuzarauliwa, anaenda tingiza watu. Daudi wakati anakuta sasa Goliath John ule lulisha kia intimide watu. Lulisha kia intimide watu watu washakosa wafanye nini? Ibo ko Davidi aseme kalikuwa kakalisha, sema kalisha.
Kalisha.
Kalisha kaeleve. Kakuchunga mambuzi makondolo kule mshamba. Kumbe tunaweza kwa kutuko watu wanatucheka tuko wa malera. Kumbe sie na ndio tutatransforma ka Kongo au nom de Jésus.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wanaweza tusema wale ni pastor wa malera wa malera, pastor wa malera. Kumbe mie wa malera. Mungu ameona gisi niko Davidi mdogo, njoo ule iko kule shura na kia na transforme Kongo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mawazo ya Mungu iko sawa wanadamu.
Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale kwenye kuna zarauliwa pale ndio kunatokeaka uwezo ya Mungu.
Amen.
Yesu pangefuata kama penye walizaliwaka kwa hospitali, kumbe Yesu haiko Mungu. Yesu alienda zaliwa kwenye kuko mavi ya mangombe. Imagine gisi mavi inanukaka ya ng'ombe. Iwa pale ndio kwenye Mungu anaenda zaliwa tena mchikopo, chikopo cha kunuka, cha makamasi za ng'ombe. Mule ndio kwenye Mungu anaenda zaliwa. Iwa sana fika anakuwa mkubwa, yeye ndio anakuwa mfalme wa dunia. Mungu atoke yake fasi kwenye watu unao chakose leo pale kwenye kuko madale, kwenye kuko makura, kwenye no. Davidi anaenda tokea kule kupori kwenye kuna kuwaka manini, kuna kuwaka sasa. Davidi anaenda tokea kule, yeye ndio anafika anakuta kwenye Goliath. Msikie maneno yenye Goliath alisema. Yenye samani Goliath alianza menace Israeli, aseme nyie wote mko maumbwa. Mko maumbwa. Leo nyie tutawatawala. Wakati lunenda luona nie lubaba donge lubaba luku na masi na kweli sasa unafika mbele yako tu Muziki bo Andre. Siku tulienda fa siku moja hivi deba na wale mwiba anaita Kipita, unajua Kipita watu wanamuogopa hivi.
Yeah.
Butembo wanayogisi ule mapasteri abakunyake mna mapadiri. Wanaenda niona mie peti wa malera tena nisha kwa fechi kwafe nywele zote nisha palula sina na forma ukuniona Bo mimi nashimama. Wewe uko mtumishi wa shetani. Bo watu wakati waneno daboro tai waneno lubile tubu hivi. Deba iliishaka watu bakaenda na jina wakasema hapana kipite kwa chini bana mpaka. Bo na sikusema hata ndio wanaenda kuta tu ile asirasi ile uwezo ya maneno yenye iko natamkiwa ina bouleverser watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio sikuwe naogopa mtu no. Na wewe gisi uko pale. Gisi uko pale uko na uwezo. Usikuwe na jizarau sikusomaka, mie niko wa mubaya. Uko na valeur wakati ungali naishi peti. Geta, wakati ungali naishi Mungu anakupatia valeur.
Amen.
Unasikia?
Amen.
Mungu na uwezo.
Amen.
Unasikia? Ndio usikuwe na jizarau, unapata jizarau, mie niko pumbafu, niko no! Uko pale na unatingiza dunia.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hapana kujizarau zarau, mie niko mkoshi, mie ngose niko kwa hii nini. Uko mu Yesu tena utakuwa mikosi. Biblia inasema wote waliokuja ndani ya Yesu, Yesu amechukua laana yao na wamekuwa watoto kama watoto wa Abrahamu.
Amen.
Wewe mwenye uko ndani ya Yesu, Yesu amekamata mikosi yako yote yote imekuwa kuyeye, hivyo unakuwa mbarikiwa ndani yake.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio hapana kujidharau.
Amen.
Unaikuta mie niko pumbafu. Uko pumbafu wapi? Ambia jirani yako jipatie valeur.
Jipatie valeur.
Jipatie valeur ndani ya Yesu.
Jipatie valeur.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Patie valeur mzee wangu.
Jipatie valeur.
Ndio, ndio.
Hapana kujiona tu akose tumie niko kwa Daudi kalisha. Kale kwa Daudi kalisha kale kana kofondre dunia.
Biblia inasema aseme Davidi saa alifika mbele ya Goliati. Unajua vilikuwa namna gani? Akaambia sasa, wewe sikia Goliati, nakwambia wewe na ile taie yako na ile mkuki yako leo. Ninakwambia leo, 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 leo mandege za mpori ndio zitakula mwili yako na kichwa yako nitaikata.
Amen.
Na kichwa yako nitafanya nini? Nitaikata. Goliate, Goliate lubaba lurefu. Goliate anafananishwa na kila kitu ambacho uko nacho, nakuta kwamba ufahamu yako umefika kumwisho. Angalia ile Goliate, hebu mwambie leo unaisha. Ambia jirani yako leo inaisha. Mwambie leo inaisha.
Leo linaisha.
Mwambie leo inaisha maisha yangu.
Asante.
Goliati anashuka na Yesu huyo anafanya nini? Anapanda.
Anapanda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utaona sema basi ile Goliati ni mrefu. Ile Goliati yako haina uwezo mbele ya Mungu.
Amen.
Kama mimi naenda kuta Daudi alikuwa na vitu vitatu. Vile vitatu ndio wapi? Iliacha anashinda Goliati. C'était quoi? Kitu cha kwanza, David alikuwa d'abord amejua Mungu wake kama ni nani. Goliath alikuwa na niko na tai ya kabambi. Me David akaenda kuta kwamba Mungu mwenye iko naye ni mkubwa kushinda kale kwa Goliath. Mimi naenda kuta kwamba ile tae ya Goliath ndio ilikuwa tae ya David. Donc jinsi Goliath alikuwa anaona David, kumbe ndio vile na David alikuwa anafanya nini? Na iko namuona. David aliona kwamba Mungu daboro ni Mungu, iko na Mungu mkubwa, na ule Mungu wa Israeli, le Dieu tout puissant, Jésus Christ. David akasema leo inaomba watu wote wajue gisi Israeli tuko na Mungu. Na wewe maisha yako nataka kuambia, inaomba watu bakiri kwa kweli kweli unaombaka Mungu aliye hai, jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Inaomba inafika wakati watu wakute waseme kweli kweli, huyu anaombaka Mungu wa kweli. Huyu anaomba Mungu wa kweli. Wanataka kutia mu maprison, wanakutupia magonjwa ya bulozi, ile magonjwa inawarudilia. Acha nikwambie siku ya leo, vyote venye walishaka sema kwa maisha yako ya mubaya, toka sai vibarudilie onode.
Amina.
Ambia jirani yako vinawarudilia leo.
Ninawarudia leo.
Vinawarudilia leo onode.
Leo ninawarudia Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Si vibarudilie.
Ndio.
Sisi tuko watoto wa Mungu, ile mikoshi yao haina tena haina place kwa maisha yetu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
David alikuta kwamba iko na Mungu mkubwa. Kitu cha pili, David alikuwa daboro na imani kwa ule Mungu. Mungu wake alikuwa mkubwa. Kitu cha pili, David alikuwa na imani kwa ule Mungu. Alijua kwamba ule Mungu hashindwake. Esi kuna kisi na wewe Mungu wako hashindwake.
Ndio, ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu wako hashindwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama wangu kutokea msiba, Mungu wako hawezi shindwa. Unanisikia? Mungu wako mwenye na ruhusu uishi mpaka leo hawezi shindwa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama Mungu anakupatia tena ile ungali na ile nguvu ya kupumua, jua kwamba Mungu iko pamoja na wewe. Dieu est avec toi. Na ule Mungu hawezi shindwa. Hata ilikuwa namna gani? David akareconnaître que Mungu wangu hawezi shindwa. Na wewe Mungu wako hawezi shindwa. Mungu wetu ni Yesu Kristo. Yesu anasema kilichoshindikana kwa wanadamu kinawezekana kwake. Ile ambayo mimi nimeshindwa, Mungu wangu atafanya nini?
Ataweza.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kitu cha tatu kenye Davidi alikuwa nacho, Davidi alijua jinsi Mungu wake ni mkubwa. Davidi alijua kwamba alikuwa kuna imani kwa ule Mungu wake. Kitu cha tatu, Davidi sasa vile venye vilikuwa ndani yake akaviprononse mkinywa yake, alitumikisha kinywa kyake. Na wewe siku ya leo utumikishe kinywa yako. Kinywa yako ndio itakuwa dawa yako leo.
Amen.
Kinywa yako ndio itakuwa dawa. Yote venye utasema leo, Yesu atatia signature au nom de qui?
Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikafika wakati, msikie, Davidi alisema vile na hawaya gombana.
Ndio, ndio.
Na hawaya gombana. Vedi, kuko vitu vingine vyenye unaweza sema, vile vyenye umesema vimevala mwili hata kama havia kuwa. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu anasema wewe mwenye umesema mlima huyu ondoka, ile yenye umesema vitakuwa vyako, utaona vitatimia.
Amen. Lika.
Davidi alikuwa na vile vitu vitatu. Msikie sasa mtu mwingine.
1 Rois chapitre 17 verset 1. Wafalme wa kwanza 17:1. Kuna kwa mwingine mwenye waliita Elia, sema Elia.
Elia.
Elia naye alikuwa ni mtu sawa weye. Alikuwa mtu sawa weye. Alizaliwa sawa weye. Alikuwa na macho saa yako. Alikuwa anaenda kutoalete sawa weye. Alizaliwa na hana meno sawa weye. Elia. Elia. Yoshua mwenye alisimamisha jua alikuwa mtu sawa weye. David mwenye aliangusha Goliath alikuwa mtu sawa weye, sawa weye. Elia ikafika wakati akaambia wa Muisraeli, akaambia watu, watu umechezea dhambi sana. Elia akasema nini? Toka sai mvua isinyeshake, toka sai maji ikauke miaka 3 mpaka mie nasemaka njoo inakuwa njoo mvua inanyesha. Neno la nini?
La uzima.
Neno la uwezo.
Ndio, ndio.
Wakati tu alisema vile vile vikavala nini? Mwili. Watu wakakosa maye, wakakosa maye, wakakosa maye. Miaka 3 maye hayakakuwa Muisraeli. Mvua yakanyesha, vendile mwingine nakuwa desert chipwa. Ibwa roho mnagombaniaka na kumai ibwa. Kumbe kuko mmoja mwenye alisemaka neno. Wewe mtoto wa Mungu, kuko maneno unaweza sema na ile maneno inavala mwili mu maisha yako. Kuko ma miracle zenye unaweza isha, unaweza ukaziita par tes paroles, na zile maneno zinavala mwili maisha yako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuko vitu vingine vyenye solution haiko kwenda hata kudawa. Amen.
Amen.
Kuko vitu vingine solution haiko kwenda kudawa hata solution ni wewe peke. Unavitamkia maneno na ile maneno inavala mwili kwa maisha yako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu anaponyeshaka vyote. Hakuna magonjwa yenye haiponake kwa Yesu. Hata sida itapona kwa Yesu.
Amen.
Uliingia moyo mubushinga, asa Yesu anaenda kuonesha wewe peke peke unajua kisi hii haiponake. Me utafika mbele ya Yesu, Yesu anasema kauka na ishe, puruke ujue kisi Mungu njoo wa kweli.
Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Elia akasema mai ikauke. Mai ikakauka, watu wakasema hiyo Mungu tuende wapi? Kumbe Elia yuko nangojea Elia. Hii siku Kongo na hii Afrika inahitaji mtumishi wa vile na mtu wa Mungu wa vile. Ulikuwa ukusomaka, ulisomaka, hii Kongo inahitaji mtumishi wa Mungu wa vile. Ukishimama unasema kitu, kumbe kile kitu kivale mwili.
Amen.
Ikasema leo meeting yako president itakuwa. Si je suis serviteur de Dieu, unatingiza republique yote mzima. Wewe mtu mmoja wa mare.
No mzee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juma leo ndio na mwaibu dunia yote. Na kila mtu anasema ha ambwero yo akaronda wa na mtafuta. Huyu asema neno. Neno inavala mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shadraka, Meshaki, Abednego wameshawatia mukile ile moto. Daniel chapitre 3 verset 16 à 17. Wameshawatia moto pale, watero pale, bo, ero pale wamefanya nini? Ile wamelungula. Mais avant waende mwa ile moto, msikie maneno ya Shadraka, Meshaki, Abednego. Shadraka, Meshaki, Abednego baba batia moto, msikie. Wanasema maneno. Waseme sie mfalme, hata kama unatutia mule, Mungu wetu atatutosha hapo. Ilikuwa tu sa blague. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana maneno ya Mungu inakuwa kama ni blague. Mtu wa Mungu anaweza kuambia neno. Wewe unadhania tu wewe iko pire, iko pire, iko pire tu, ni pire. Mimi alishakwambia nini? Neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno inaumbaka hiyo. Shadraka, Meshaki anasema asiye Mungu atatutosha ndani. Mfalme atiache moto, moto. Atanjo Mungu. Muende ndani. Yeye peke peke akaenda shuhudia sema kweli Mungu wa kweli ni Mungu wa Shadraka, Meshaki, Abednego.
Niko.
Maneno yenye walisema ikavala nini? Mwili. Maneno inaumbaka. Wewe mtoto wa Mungu, kuwa na maneno ya uwezo. Maisha yako itamkie maneno ya pie. Isikuwe tu maneno ya kusema hapa nini naenda tafuta msheri, hapa nenda tafuta nenda kunya pombe, hapa nenda jidroge. Ile ni maneno ya uchawi, ni maneno ambayo haitakufikisha wapi. Jitamkie maneno ya baraka kwamba toka sai zambi haitaniwezaka tena, toka sai pombe haitaniwezaka tena, toka sai bangi haitaniwezaka tena, toka sai baraka hutaniwezaka tena, nimekuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Ile maneno uko naisema inavala mwili mu maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno inaumbaka. Neno ya mtoto wa Mungu ni neno ya baraka, ni neno ya uwezo, neno ya kuumba. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipigie kile kitari pale. Ninatasoma verse ya mwisho na tuko nenda maliza kuna maombi pale kwenye tulikuwa tuko na 88. Mupo shuka pale. Mupo nyia. Mupo nyia pita yewote amefika. Yewote tuimbe kama hata unapiga tu hata mikono kama hujui nyimbo, eh? Neno la nini? La uwezo. Neno yoyote ambayo utaitamka kwa maisha yako itavala mwili katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninarudilia pale kwenye tulisoma na tuko naenda kumaliza. Verse 22, Mark 11:22. Yesu akajibu akamwambia, muamini Mungu. Kitu ambacho kitasababisha maisha yako muumbike vitu vipya, Uamini Mungu, na hakuna Mungu mwingine. Mungu iko na jina, na ule Mungu jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule Mungu ni Yesu Kristo. Kama unapenda maajabu na makubwa ifuatane mu maisha yako, amini Mungu, amini Yesu Kristo. Yesu anasema kweli kweli ninawaambia, yeye mwenye kuniamini hatapata haya, hatapata haya. Ambia tena jirani yako, ukiamini Yesu hautapata haya.
Ukiamini Yesu hautapata haya.
Ukiamini Yesu hauwezi ukapata haya.
Amen.
Ukiamini Yesu hauwezi ukapata haya.
Amen.
Ukiamini Yesu hauwezi pata nini?
Haya.
Yesu anasema mumuamini Mungu, muniamini mimi. Pale chini anasema nini? Kwani ninawaambia mtu atakayesema kusema, yule atakayesema na mlima huu ondoka, naye hana shaka ndani yake, ile mlima itatoka na itakusikia, inaenda pahali pakavu.
Kusema.
Wakati utaamini Yesu, unaitika Yesu kisi ndio Mungu wake, utaambia milima yote yenye iko mu maisha yako, milima ya magonjwa, milima ya umaskini, milima ya kukosewa, milima ya vifungo, milima ya kubakia ule ule, ile mulima itakusikia na itaenda katika bahari na utakuwa huru. Maneno yote yenye utatamka juu ya maisha yako itavala mwili. Juu ya nini? Kwa sababu umeamini nani? Yesu Kristo. Ukiamini Yesu, lolote utakalolisema litavaa mwili. Hivyo ondoa mashaka mu maisha yako, tosha madute. Madute zikikuwa mu maisha yako, dute ni za shetani, mashaka ni ya shetani. Wewe mwenye uko nadhania kwamba utabakia tu ule ule, vile nasema sasa hivi ishe hapa. Usimuone ukiwa hapo ukisoma na uko na mawazo ya vile. Ninajua nyie wote wenye mshafika hapa, kila mtu ataonaka mkono ya Mungu.
Amen.
Na ile mkono ya Mungu kuanzia sai, ishara za Bwana wangu Yesu Kristo zinaenda fuatana na kila mmoja au nom de Jésus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye anasema ili mulima itoke mu maisha yako, milima mbalimbali ambayo ulikosa ufanye nini ili itoke, magonjwa yenye ya kishetani yenye iko maisha yako. Ukiamini Yesu, ile mlima unaambia wewe mlima toka, wewe mlima toka. Sikuumbiwaka juu nikuwe mtu kukuwa na mareshimu. Sikuumbiwaka juu wengine wakuwa nakula mzuri, lakini mimi nilikuwa nakula tu marejimu. Sikuumbiwaka vile. We mlima toka, we mlima, mlima ya vitisho maisha, mlima ya kukosewa, ile ni milima inaomba itoke maisha yako.
Amen.
Wewe mwenyewe uko na mtoto wa Yesu, itatoka wakati utatamkia ile milima maneno. Wakati unaitamkia maneno, ile milima inakimbia, itatoka maisha yako.
Amen.
Unakuwa huru, unakuwa libere. Milima ya zambi, huyo mtu mwenye anaishi tu yeye ni zambi. Zambi, kumparaga, kuwaza kwa bibi tu, kuwaza tu kwa wanaume, wanaume, wanaume. Ile ni milima itaacha ufike wapi? Lakini ukiamini huyu Yesu, unaamini Mungu, hii milima utaitamkia maneno na haitakuwa na uwezo kwa maisha yako, utakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wangapi watatamkia? Wangapi watatamkia ile milima yao maneno siku ya leo? Asante, asante, Mungu akubariki.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi wewe utatamkia ile milima maneno, Yesu anasema kitu cha kwanza ufanye nini?
Haya ndio.
Umwamini. Wangapi watamwamini huyu Yesu siku ya leo? Tia mkono yako hapa nikuone. Asante, asante, asante. Mungu akubariki. Basi utashimama tuombe pamoja. Funga mlango pale, tunaenda katika hali ya maombi.
Oh, mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya. Haleluya. Imba mwamba ni Yesu, haleluya. Msaada wetu ni nani kweli?
Oh, ni Yesu,
Imba mwamba,
mwamba ni Yesu,
haleluya.
mwamba ni Yesu,
Yeye anaweza,
mwamba ni Yesu,
ndiye mwamba.
mwamba ni Yesu,
Yeye ndiye mwamba wetu, huyo Bwana Yesu.
mwamba ni Yesu,
Yeye ndiye anaweza, oh Bwana Yesu.
mwamba ni Yesu,
Oh, imba mwamba,
mwamba ni Yesu, mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba.
haleluya. Wewe ambaye unaamini Yesu Kristo utainua tena mkono wako hivi, tunaenda hivi. Maana tunaanja mkono, tunaanja hakika wakati ya kuomba. Tunataka omba na hali zote za pepo ambazo zilipandiwa mu maisha yetu zote zinaenda toka, zinaenda mbali. Leo shetani anaenda pata haya kwa maisha yako. Vyote vyenye vishatamkiwa kwa maisha yako vinaenda kuwa nini sasa hivi? Hebu sema Yesu Kristo,
Yesu Kristo,
wewe ndiye Mungu wangu leo.
wewe ndiye Mungu wangu leo.
Ninakuamini leo Yesu,
Ninakuamini leo Yesu.
wewe ndiye baba yangu,
Wewe ndiye baba yangu.
wewe ndiye ulikufa ukafufuka
Wewe ndiye ulifufuka ukafufuka kwa ajili yangu.
kwa ajili yangu. Leo ninakuamini Yesu, ninakuitika Yesu, uwe Mungu wangu toka sasa, toka sasa ninakuamini Yesu na ninatubu, na ninatubu makosa yangu yote niliyoipitia.
Leo ninakuamini Yesu, ninakuitika Baba, uwe Mungu wangu toka sasa, toka sasa. Ninakuamini Baba, ninatubu nami natubu makosa yangu
Hivi Bwana unitendee jinsi unavyotaka katika jina lako Yesu Kristo.
Hivi Bwana unitendee jinsi unavyotaka katika jina lako Yesu.
Katika hali ya maombi utapiga tikitiki ukishukuru Mungu kwa hiyo yote ambayo umemsemea mbele zake magharibi ya
Hakika Baba, ninakushukuru kwa sababu hakuna aliye kama na wewe Baba.
Yesu uko Mungu. Asante kwa yote Baba, asante kwa yote ambayo umenitendea Baba, asante kwa yote Bwana, asante Mungu, asante Baba, asante Yesu Kristo.
Hakika Baba, yote ya magonjwa ya kukosewa akili, hakika ya kusahau, ile nguvu naikemea kuanza sai, nasema itoke we nguvu wa magonjwa, itoke, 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 itoke,
Wewe ndio Bwana unifikia hapa, wewe ndio Mungu wangu, wewe ndio baba yangu, umenifikisha hapa Baba. Nani aliye kama wewe Yesu Kristo? Ninakualika Baba yangu, tunakushukuru kwa sababu Bwana umenisamehe Yesu Kristo, nisamehe Yesu Kristo kwa yote niliyoipitia katika jina lako Yesu Kristo.
itoke, itoke, itoke we nguvu wa magonjwa wa kuniacha wa kusahaulika, wewe pepo ambaye umekaa ndani ya maisha yangu majini, nasema sai utoke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika Yesu Kristo katika jina lako Yesu.
Ninakualika Baba mfalme wa wafalme, ninakualika Baba. Sikia ndugu yangu, rudilia hivi, sema Yesu Kristo, samehe makosa yangu yote niliyoipitia katika ujinga.
Yesu Kristo, samehe makosa yangu yote niliyopitia katika ujinga.
Damu yako Yesu Kristo inioshe,
Damu yako Yesu Kristo inioshe, unisamehe Baba yote ninayopitia kinyume na mapenzi yako, unisamehe Yesu.
unisamehe Yesu Kristo yote niliyopitia kinyume ya mapenzi yako, unisamehe Yesu. Enda shukuru Yesu Kristo kwa sababu yeye amekusamehe. Tuende katika hali ya maombi.
Hakika Baba, ninakushukuru kwa sababu umenisamehe.
Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu
Ninakushukuru Baba, uko mwema, hakuna aliye kama na wewe Baba. Ninakushukuru, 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 ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu.
Heshima Uko Mungu Baba, wewe ndio baba yangu, wewe ndio Mungu wangu. Asante kwa kusamehe watoto wako ambao wamekuja
Asante kwa
Amepewa mamlaka, naye ametupatia sie mamlaka kufukuza hali zote za giza mu maisha yetu. Wewe mwenyewe unajua Goliathi ni nani amesimama mu maisha yako. Unajua mlima gani ilishakashimama toka sai, ile mlima uiseme kwa jina. Magonjwa, kama ni magonjwa, diabetes, ninakwambia sai. Kama ni kichwa mwaiponake, iambie kwa jina, uiteme kwa jina. Ile ambayo unakuta labda nishashindwa kutoka mzambi fulani, wewe zambi sai inakwambia utoke mu maisha yangu, uende zitamkia ile hali ambayo unakuwa unakuta kwamba hiki na mimi nilishaka kishindwa, hiki kitu kinitoke eko. Yesu amesema kwa sababu umemwamini utaambia ile mlima itupwe, kwa sababu hauna mashaka ndani yako. Ninakwambia sai, ndugu yangu, haiko mzaha, ni vya kweli. Vyenyewe unataka sema sai vitaumbika mu maisha yako.
Amen.
Vyote vile unataka sema vyote vinaenda fata maisha yako, na shetani anaenda shindwa, na milima inaenda mwenye bahari, vitisho, Goliathi anaenda anguka. Na hakika mimi na wewe twende katika hali ya kutamka maneno kwa ajili ya maisha yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakika ninatamka leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, wewe magonjwa ambayo unanisumbua ndani ya kichwa, wewe magonjwa, wewe magonjwa, na ukiambia sai utoke kwenye maisha yangu, nakwambia sai hautaniweza tena, nakwambia sai uende mbali, maana niko na Mungu ambaye anatendaka.
Yesu Kristo, milima yote
Hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliye kama na wewe Yesu Kristo. Hakika wewe magonjwa, maana wewe uko pepo, nasema utoke, utoke kwenye kichwa changu. Wewe magonjwa ambaye siku mingi umenisaulisha, hakika siku mingi uko unanisaulisha saulisha, nasema kuanza sai uende mbali, uende mbali. Nasema sai hautaniweza tena. Nasema sai, wewe pepo, wewe pepo, hautaniweza tena, hautaniweza tena, hautaniweza tena, hautaniweza tena, hautaniweza kwenye maisha yangu. Nasema utoke, uende mbali, uende mbali. Wewe magonjwa ambao unanisumbua ndani ya kichwa, maana wewe uko pepo, nasema uende mbali, uende mbali, uende mbali, utoke, uende mbali, uende mbali, uende mbali, uende mbali, uende mbali, uende mbali, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nasema sai, hautaniweza, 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 katika jina la Yesu Kristo. Toka mbali, uende mbali, uende mbali, wewe pepo, wewe pepo wa magonjwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nasema uende mbali katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nguvu ya magonjwa, nasema uende mbali katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nasema uende mbali katika jina, toka, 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 uende mbali katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Uende mbali, uende mbali, maana umenisumbua.